Basi mimi naanza. Jeshi la Polisi Mkoa wa Dodoma tunawashikilia watuhumiwa wawili kwa tuhuma za kupatikana na noti bandia 52 za shilingi 10,000 zenye thamani ya shilingi 520,000 za Kitanzania pamoja na mashine moja ya kutengeneza noti hizo. Watuhumiwa hawa ni Dennis Mari na Ali Muna, wote ni wakazi wa jiji la Dodoma na tumewakamata kwa nyakati tofauti tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2024 katika jiji la Dodoma. Jalada husika tumeshaliwasilisha ofisi ya mashtaka kwa hatua nyingine za kisheria. Aidha, tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 8 wa makosa ya mauaji ambayo yametokea katika mwezi wa 9 mwaka huu katika jiji la Dodoma, na kati ya hao watuhumiwa kesi mbili zimeshafikishwa mahakamani baada ya ofisi ya mashtaka kuona kuna ushahidi na zinaendelea mahakamani, lakini kesi tatu bado tunaendelea na upelelezi wa kesi hizo. Nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma kuendelea kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma katika kuzuia, kubaini na kutanzua uhalifu, kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu, ikiwemo makosa haya ya ukatili wa kijinsia na watoto, bila kusahau mauaji ambayo yameendelea, ambayo yalikuwa yakitokea katika mkoa wetu wa Dodoma. Na Jeshi la Polisi tunaendelea kuhimiza ushirikiano huu kwa maana tunaamini kwamba wahalifu wako ndani ya jamii ambao tunaishi nao. Kwa hiyo sisi mikakati tulionayo ni kuimarisha doria, lakini kuendeleza ushirikiano na wananchi ili tuweze kupata taarifa za uhalifu na wahalifu, lakini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na wadau mbalimbali ikiwemo viongozi wa dini, wazee wa kimila, taasisi za serikali na zisizokuwa za serikali, kwa sababu masuala haya ni mtambuka, yanahitaji ushirikiano wa dhati. Tutakuwa wakali sana kuhakikisha yeyote atakayehusika na uhalifu wa aina yoyote, hatua kali tutachukua dhidi yake kwa mujibu wa sheria. Hatutamuonea mtu mwali kwamba yeye ni nani. Mtu yoyote atakayehusika na uhalifu wa aina yoyote, lazima hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yake, na niwahakikishie wakazi wa mkoa wa Dodoma kwamba tunaendelea kuimarisha amani na utulivu katika mkoa wetu, na wasiwe na shaka yoyote. Tumeshajipanga vizuri na hali ya mkoa wetu wa Dodoma itaendelea kuwa salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.